Showbiz.
Hapa
250,000.
250,000. Kijua kijasho kinanitoka. Hichi sitaki kujua bei.
Ah, hivyo si viatu vyetu.
Mdomo wa mamba.
Fendi.
Fendi. Hii ngapi?
Hivi nilinunua kwa juu juu. Nilichukua pea ngapi zile sikumbuki.
Au kuna kiatu hujawahi kuvaa pia ukute kipo hapa?
Bei ipo nyuma.
Jamani, Mimi siongei na madamu haongei. Someni. Mmeduwezea anachanganyikiwa. Kodi yake ya miaka 5 mpaka dakika hii. Hapa sasa hivi sitaki utuongee. Tunatumia viatu ambavyo vina bei tu chini vimewekwa. Au madamu unavijua ambavyo vina bei yake chini?
Hiki hakina bei lakini ni 450,000.
Lakini na 50 hiki.
450,000.
Ipi nyingine kina chenye bei chini?
Hivi hapa niliagiza kwa pamoja hiki na hiki 450,000. Hiki nilinunua 350,000. Hiki ni 230,000. Nilienda nilinunua pea mbili.
Hii 230,000, yes.
Nilivipenda nikachukua pea mbili.
Hivi. Kwenye bei waone vizuri eh? Ngoja tuwekee hii hapa.
Kwa hiyo nikachukua pea mbili.
Yaani pea mbili, 230 mara mbili ngapi hizo? 460. Madam.
Hiki pia kitu kama 230,000 hivi hiki.
Sawa.
Hiki pia the same. Hiki ilikuwa laki ngapi? Something 300,000 sijui.
Kwenye pochi sasa.
Pochi ndo usiende, sipendagi pochi.
Upenda
Hiki 230,000.
hii 230,000 nyingine. Yaani 200,000, 300,000, 400,000, 300,000.
Sipendagi.
Hachelewi kusema vile Kariakoo shilingi ngapi ya jamani bei hizi hapa, na hata alikuwa hajui kama anakuja huku kwenye viatu. Pochi ikasema hapendi, sio mpela. Hapendi, lakini ndio mnaona 1 2 3 6 9 10 11 12 13 14 15 16 17 19 20 sijawahi kuona.
Hata kwenye kutunza kwenye shughuli ushakunaona mimi naingia na pochi.
Hizo umeweka tu kwa bahati. Sema hii hapa kali nyeupe hii.
Hii alinipa
Wakasema hupendi lakini bei yake sasa.
na sijai kubeba.
Hujawahi? Shilingi ngapi?
Alinipa mwali wangu juu juu kama zawadi. Si unaona? Ndani. Mimi sipendi pochi.
Kwa hela unaweka gapi?
Mimi hujanifuatilia?
Hela unaweka wapi? Ndio maana unatembea na mashine ya kutunzia hela.
Mimi huwezi kunikuta kwenye shughuli nimebeba pochi.
Kwa hela zile za kutunzia unaweka gapi?
Japo na vipochi vya gharama hivi laki sijui laki na achana navyo.
Ya gharama hii shilingi ngapi?
Mimi sipendi pochi. Yaani hata kama kuna mtu akija akiomba pochi waga anamwambia chukua, chukua.
Tuishie hapo, madam hapendi pochi. Hebu kule juu kwenye midoli kule.
Naweka nini?
Kule kwenye midoli.
Sasa nywele si hazipo.
Nywele hizi hapa 1 2 3 4 5 6 7 8 na nyingine zimetoka kuoshwa 1 2 3 4 5 6 7. Ndo aina gani na aina gani zile?
Na bado nilitoaga tangazo status na gawa nywele na
Peruvian. Uligawa? Watu walifuata wote.
waliotaka walipata.
Hizi uligawa kama nywele ngapi?
Oh, zimeenda kama 8 hivi nywele wangu.
Na hizi nywele zote ambazo tuziko hapa kwanza ni shilingi ngapi shilingi ngapi hizi? Hii kwanza tuanzie ulovaa hii.
Hii aliniuzia Nana 400,000 na ngapi sijui. Mimi nanunua moja moja hivi anaitwa Nana, yuko Mikocheni.
Na pale tuambie bei za pale, ile ya mwanzo shilingi ngapi, ya pili shilingi ngapi ile?
Ya katikati hiyo ya rangi ya nini nyekundu. Hiyo nilinunua 500,000, hiyo hapo nilinunua 700,000, hiyo nani hicho kibobu hapo nimenunua 500,000. Nywele inayofuata hapo hiyo blonde yake ni kama imeenda kwenye blonde, aliniuzia 700,000. Huyo mtoto mwenye blonde hapo nilinunua 500,000.
Lile la blue lile.
Hicho cha blue vile vile Laki na kile.
Iko cha blue ile unavaga na nguo gani kile? Ya blue unamechisha. Hapa kuna nini hapa kwenye hili draw?
Maduveti.
Jamani. Washroom ya Madam Chioma. Hii. Hapa.
Twende.
Tunatoka sasa. Sasa unanipeleka wapi?
Umelipia.
Tukakae sasa tuongee mambo yetu.
Twende tukaongopeane.
Tukaongopeane. Kwa huko Madam Chioma, nilijua nitakutana na ile mashine yako.
Mashine ya
Mashine ya kutunzia nilijua nitaikuta. Au utanihadisia mbele.
takuhadisia.
Haya, hamna shida. Tuondoke. Kwa hiyo sasa hivi unanipeleka wapi? Tunaondoka nje. Ila Madam Chioma, hapa ni kwako kabisa ama ni umepanga?
Wewe Salehe.
Lazima wewe ukakuta mtu huko kafika, hapo mbona kapanga? Hapo kapanga muda mrefu. Ni kwako kabisa umejenga.
Kwa hiyo Salehe, yani mimi nitoke huko kote nije nipange nyumba kubwa hivi na sijajipata? Hapana.
Umeanza kujenga mwaka gani?
Simshauri mtu yoyote yule. Yaani sikushauri mtu yoyote ukapange nyumba kubwa. Kama hujajipata panga nyumba ndogo. Alafu huku unatafuta nyumba kubwa. Mimi hapa kwangu.
Hati ipo ya kwako?
Salehe, unapenda mambo ya evidence. Mimi
Unaenda kuchukua kweli?
au nisikuonyeshe?
Nionyeshe kama ipo karibu. He? Unaonyesha kweli hati?
Mimi nina hati.
He?
Nani? Hafsa Over.
Hafsa Issa Ngwere. Tusome jina. Jina nataka alione.
Hafsa Isa Ngwere.
Hafsa Issa Ngwere. Jamani, ndio jina halisi la Chioma. Au mitunzano hiyo. Mitunzano imechangia kujenga
Ile ya mafanikio yangu.
siri ya mafanikio yako. Kama Mungu wako ambao unawadai huko sasa hivi wamekaa hivi wanasubiri. Hivi unawakumbuka kwanza unaowadai wote
Mimi sasa hivi at least niseme tu ukweli, sasa hivi mimi nadaiwa sana.
kwenye kutunzana yani. Kwa kile chama chenu ni lazima ukitunza unarudisha. Yaani inakuwa process ni iko vipi?
Nilitunzwa, si uliona? Niliondoka na hela.
Uliondoka kama shilingi ngapi kwenye harusi shughuli yako?
We ukuona ile minani
Miela ni mingi lakini wewe tupe yani hela yote kamili ambayo ilipatikana ilikuwa ni shilingi ngapi?
kale bwana usta hizo.
Hosda tulipata kama milioni 100.
We mbona unaongelea hela ndogo?
Milioni 100 ndogo kwenye kutunzana tu.
We.
Hii 200.
Tuna
Sasa hivi ile mpango wenu unakuwaga, yani mtu kaja kukutunza kwenye shughuli yako, si ndio? Na wewe unaenda pia kwenye shughuli yake. Kwa hiyo yani system inakuwa vipi? Unatunza chochote ulichojaliwa ama ni lazima uongeze ama inakuwa vipi?
Kama alikupa inatakiwa uongeze. Kama huna mrudishie cha kwake.
Sasa unajuaje kwamba huyu kanipa hela, labda kanipa laki na mimi mwakani labda kwenye shughuli yake imefika, ishapita labda mwaka, unakumbukaje kwamba huyu alinipa laki na mimi nimpelekee laki 2 ama nimrudishie laki yake?
Kwanza pale kwenye kutunzana sale pale. Tunaonaga kuna mtu nyuma anaandika, yuko busy na bahasha.
Hapo hela zinakuwa kwenye bahasha zile.
Kila hela ya mtu inakuwa kwenye bahasha yake. Kwa pale kiitwa Salehe, bahasha juu inaandikwa Salehe. Inaekwa hela yako inabanwa. Inawekwa kwenye mfuko. Kwa hiyo ukifika nyumbani unachukua daftari lako.
He.
Tuna madaftari sisi.
Ya kuandika majina. Hadi wewe unalo daftari. Sasa wewe utakuwa na makaunta mangapi sasa?
Nina yapo. Kwa hiyo unaandika. Mfano kama Salehe tulianza, naanza tu na column zako zile. Kwa hiyo unaandika Salehe kama nilikuanza juu pale mimi ninavyoandika mimi, sijui wengine. Nilimuanza, alafu kolamu nyingine akarudisha, alafu kuna column ambayo kama in case ukija ukirudi tena au nikirudi tena nitaongeza column.
Turushe daftari.
Kwa kama nilikuanza nitaandika nimemwanza Salehe 500,000 pale juu. Kolamu inayofuata nimeandika labda Karudisha. Kwa hiyo ukileta katika 500,000, ukileta milioni kwenye ile column naenda kuandika milioni.
Kwa lazima urudi.
Kwa hiyo siku ukisikia sare unaenda. Kabla sijatoka mimi huwa nachukua daftari langu tena kikao changu hiki hiki, unafunua unaangalia.
Bwana naenda kwa Salehe alinipa milioni.
Sasa ndo naenda nipa milioni, unakuletea. Nikirudi nalala, nikiamka nacheza na daftari.
Andika nimerudisha. Daftari liko wapi bwana? Tulione. Tuoneshe daftari, si lipo? Nioneshe daftari.
Hivi lingine liko wapi?
Hapo basi mimi najua hii michezo, yani watu mnacheza tu. Kumbe watu wanaandikiana kwenye daftari kabisa. Liko wapi daftari tulione? Kumbe hapo nilishindwa, nilisahau kuuliza hichi kidraw cha nini?
Eti nyie. Sasa sipendi kuonyesha majina ya watu.
Hii ngoja naomba aone hapa kulichoandikwa matunzano ya mwaka 2024. Daftari liliandikwa matunzano ya mwaka 2024 Februari. Tena Februari 3.
Watu walonitunza.
Wala kutunza mwezi wa pili. Subiri kwanza. Ngoja subiri. Naona mimi tu kamera ya shoot kwanza.
Wengine wapo huku.
Sasa
Madaftari yako mawili.
hadi pesa za keki unaandika. Subiri, ngoja ndio tufanye kitu. Watanzania nao wanataka kuona. Tusioneshe majina, sawa?
Sitaki kuonyesha majina.
Usioneshe majina, majina utayaficha na mkono. Afu njoo uone, tunataka tuone tu mtunzo, nimerudi tumemalizana. Hapa kumeandikwa majina, sawa? Hapo juu kuna mtunzo. Sawa? Umeona huo mtunzo? Kuna mtu hapo laki ngapi hiyo? Subiri kwanza, 950,000. Tunataka tuone hii tu, mtunzo 950,000, si ndio? Nimerudi tumemalizana. Kwa hiyo ukirudi na hiyo 950,000, wewe unatakiwa urudi na shilingi ngapi hapo?
Hapo
9.5. Yaani 1,900,000 hivi, si ndio?
kama milioni.
Kwa hiyo ukirudi hapo unaandika 1,900,000.
Milioni.
Kwa hapo tumemalizana, nimemalizana. Kwa hiyo naye akitaka kurudi tena unaendelea.
Madaftari yapo matatu.
Una matatu. Kuona kumbe kila mtu anayetunzana anafanya hiyo ya kuweka daftari.
Sasa sijui wenyewe, mimi nafanya na kila mwingine wanafanya. Mwingine anakwambia ngoja niangalie kwenye daftari, na pia kuna hizi nini flash. Kwa hiyo ukiniongopea tunatulia kwenye flash.
Ilishafika hatua hiyo kabisa. Mnaangalia kwenye
Tunatulia na kuangalia. Sasa kwa nini nipate shida nisije na mashine sasa?
Hivi unapikaga kabisa, unapata muda wa kupika ukikaa nyumbani?
Tena unanichelewesha ndani nikaonge maharage.
So bwana, sebule yako nzuri. Hapo nimesahau kukuuliza. Hivi hapa sebuleni sehemu gani ambayo unaipenda kuliko kitu chochote? Yaani hapo uniambie kitu. Sehemu gani unapapenda?
Katika sitting room yangu. Naipenda sana hii sitting room.
Hii kule sitting room sio sebule. Hapa ndo unapapenda.
Napapenda hapa.
Kwani hiki ni cha nini hiki? Hiki cha nini?
Hapa ni waini. Hapa ni waini, ukitaka kunywa unafungua.
Hapa ndio unapapenda, unakaaga pia.
Kwa kuna vikorokoro vyake vya ice. Kama una kitu unafungua na unaweka, unajaza ice, unakunywa.
Madam Chioma, mimi bwana leo mwana nimechoka. Nilivyovikuta humu ndani hadi daftari la kutunzana.
Kwa nini?
Umenipa kitu kimoja kikubwa sana ambacho nilikuwa najiuliza maswali yani.
Mimi sasa ndo kazi yangu.
Kwa una kazi nyingine zaidi ya kutunzana?
Usifanye hivyo. Wewe siku zote unanitafuta mimi niko hivi.
Unaambia ndo kazi yangu. Kwa kweli uko busy. Sijui napeleka, sijui leo naandika.
Mimi niko busy sana.
Unaniambiaje?
Yaani
Leo naandika, jana uliniambia unaenda unapeleka nini? Asubuhi unaandika kitu gani kile? Proposal.
nilikuwa naandika proposal jana.
Mara unaniambia sijui umeenda benki fulani kubwa makao makuu. Mara umetoka hapo unaniambia sijui nina kikao Serena, sijui na wakurugenzi wa nini. Au nisho habari kitu ambacho nimekigundua ukiachana na kutunzana, yani una elimu ambayo umesoma. Hujaniambia, lakini kutokana tu na maongezi yako, una maongezi fulani ya kisomi tofauti na vile tunavyokuona unavyotunzana. Unajua mtu ambaye hajasoma hawezi kuongea masuala ya proposal, sijui kuandika proposal, sijui meeting, sijui vitu gani vitu gani.
Sina hangaika Salehe, mimi mhangaikaji, wale watoto watakula nini?
Hebu kwanza sikuchoshe, kaeke maharage.
Tukaonge njani.
Kaandika uge maharage. Sasa Madam Chioma, wakati pale nakuja na kuuliza, nikamwambia kama sio Mwarabu Muhindi, ukaniambia mimi Masai, sijui ukaniambia pia una na nini?
Oh. Orangi.
Urangi. Basi hebu
Sasa si unakunywa nini? Kaa hapa mimi niwe napika angalau nikuhudumie.
haya. Hapa naweza kukaa sikati, sipasu. Wadada sawa kwa wapi?
Nyie eti Salehe anawaita, yaani muda wote unawateja.
Nyinyi wadada wanatumia iPhone. Jamani, Chioma jana zambi nyinyi anafanya baraka kufuu.
Kwa nini?
Mimi nakunywa chochote. Kuna nini na nini jamani kwani?
Humu ndani Pepsi.
Hamna soda tamtam. Mimi yoyo niwekee hiyo hiyo.
Unataka
Mara mwehe basi niambie basi kwa ufupi, umezaliwa wapi? Dar es Salaam hii au wapi?
lugha pale.
Lugalo. Kumbe mtoto boni hiya. Umekulia wapi?
Oh, mimi nimekulia sehemu mbili, Dar na Iringa.
Na Iringa. Mpaka mwaka gani?
Mimi nilikuwa nachanga, yaani unajua mimi mtoto wa mwisho. Kwa hiyo kwani unashindwa kupata sufuria?
Na mrija huu. Iringa umekaa mpaka muda gani?
Nikikwambia muda nitakuwa sikuelezei vizuri kwa sababu mimi si mtoto wa mwisho. Mama anafaza akizinguala tu nahamishwa kwa muda napelekwa huko, yaani hivyo.
Kwa umesoma shule zako zote boarding mpaka huko sijui wapi huko?
Aka nimesoma Azimio, nikaja nikasoma Mtakuja Dar es Salaam. Kwa hiyo nilikuwa mtoto wa mwisho fulani hivi. Wakizinguana naondoka naye au wewe?
Ha? Sasa utanihadisia ukitaka hiyo, kama utaki basi. Umesoma mpaka elimu gani?
Mpaka chuo Salehe. Mpaka chuo.
Chuo gani?
Naomba mafuta. Sihitaji.
Eti chuo gani?
CB.
Nimekwambia elimu ipo imelala. Ulikuwa unasomea nini? CB.
Administration.
Utawala huo au?
Uona watawala wasichana wangu vizuri.
Sasa
Kwani ume ameisha? Jaza.
unajua watu wengi wanaamini kwamba wadada ambao wanatunzana ni wadada ambao labda hawajasoma, hawajaenda shule, hawana maisha. Najua leo
Mbona kule tuna wasomi kule? Kule. Kwanza ngoja nikwambie basi tu hilo neno sio niseme mmelikuza sana. Hivi kuna sherehe sio tu wasiotunzana. Sema tu this time kama vime advance eh?
Hamna.
Sababu nakumbuka zamani ndo unakuta labda wanatunzana tunzana, mtu anakuja na kanga. Unatunzwa kanga Salehe mpaka uelewi.
Zamani sasa ndio mmeweka tu hela.
Unaviringishwa wewe mpaka unataka kupotea.
Okay.
Kali ya kitu naijua hiyo.
Yeah.
Kanga. Lakini siku hizi watu wame advance.
Wameendelea zaidi. Kwa hiyo ulipotoka zako kumaliza chuo ndo ukaolewa, ukawa zako hapo, shughuli ikaisha.
Aka mimi nimehangaika sana na maisha.
Umefanya nini na nini na nini?
Salehe. Nimehangaika sana na maisha rafiki yangu.
Kweli eh? Kwa hiyo ulifanya nini? Yaani ulidondoka labda ulianza chini mpaka ukafikia hapa ama ilikuwaje? Kwa ufupi yani hadithi.
Mimi nishawahi kudondoka nikainuka nikadondoka. Salehe bwana, kutunzana. Of course niseme nilivyokuwa kiakili nikaona kwa nini nisijiunge na wamama kwenye vyama.
Okay.
Unaelewa? Kaingia kwenye vyama humo. Kaja nikafanya kishughuli changu, alhamdulillah nikapata.
Ndio cha kwanza hicho.
Cha kwanza hicho.
Yaani hiyo ilikuwa ni birthday ama ni nini?
Kalishonea Keni the brand hiyo.
Mwaka gani ulikuwa huo?
Da, Salehe hiyo nakupa.
Ili ulifanya wapi hiyo shughuli?
Ifanye hapa hapa.
Sasa kwa watu wao ndio walikuja kukuanza wewe kukuletea hela.
No, na mimi nilikuwa nimeanza kujichanganya. Nimeanza kujichanganya. Kwa hiyo unajua watu wakisha kuonaona hata wakija wakasikia sasa basi tumpelekee, si mnamwamini.
Yeah.
Nikaja nikatunzana. Nikapata hela. Nikaenda kuanzisha duka la dawa.
Ndiyo.
Katika kuanzisha duka la dawa watu wanapita na vile vipeperushi. Kwa sababu Bwana madam, wewe njoo dukani kwetu tukupe mzigo. Alafu utalipa kidogo kidogo. Mimi nikwambia wameniinua Wahindi.
Hii
Utaki kufa.
uko ukachukua kule mzigo uko unapeleka hela taratibu.
Kidogo kidogo. Sale. Wameniinua Wahindi. Sikudanganye mtu bwana. Kwani wewe Mungu. Ete mzigo.
Mahindi.
Na nada picha nazo nilianza nakwambia ni aibu.
Do.
Dawa moja hapa nyingine kule.
Kwa mpaka sasa hivi pharmacy zipo.
Iko Ikwilu, dawa moja iko hapa ingine iko Ikwiriri.
Ikweli.
Vichupa sijui vingapi. Lakini huwezi kuamini, Mwindi akaniamini, nikaenda na mtu ambaye ananielewa. Ndio akanipa mzigo. Kweli nikawa najitahidi kuto kuangusha.
Kwa sasa
Kwa hiyo kila unavyoenda wanakuona fresh huyo, wanakuongezea. Wanakuongezea. Nikaona kumbe matunzano yamenipa faida, basi ndio hapo nilipochachamaa.
Kutunzana.
Nikachachamaa, nikachachamaa.
Sasa hivi miaka mingapi kwenye tasnia ya kutunzana?
Kwa mjini inaenda miaka 3, lakini toka huku kwangu kama miaka 4 hivi.
Minne. Hivi hela mwanzo umeanza kutunzana na shilingi ngapi? Yaani hela ambayo ulikuwa unapeleka kutunzana.
Mimi nilikuwa napenda sana kutoa 500,000.
500,000. Sasa hivi ushafikia kwenye level ya kutunza shilingi ngapi ngapi?
Mimi natunzana hela yote starehe.
Hela ya mwisho kubwa ambayo umetunzana sasa hivi ni shilingi ngapi?
Milioni 16 ile ya juzi.
Ah, ile uliotunzana mashine ile.
Mimi unavyokuja si ndio unavyokupokea?
Okay. Na kama mtu anataka kuja kuanza kutunzana na wewe.
Hata ukija na juzuu mimi nakulipa msaafu.
Ipo hiyo.
Mimi ndo nakwambia sasa mimi mwenyewe.
Akija na nini?
Wewe ukija na juzuu mimi nakulipa msaafu.
Yaani mbali tu mtunzane.
Nikutunze.
Na ule mchezo unaupenda balaa.
Nimekwambia umenisaidia hujanisaidia?
Umekusaidia. Sasa hivi haujawahi kuwaza au kuuza kitu kwa sababu ukapata hela ya kurudisha kwenye kutunza?
Nilishawahi.
Uliuza nini?
Gari.
Ulitunza gari ukatunze. Shilingi ngapi?
Milioni 10.
Ilikuwa unamtunza nani? Ulikuwa unamtunza nani?
Dada mmoja hivi, siwezi kumtaja.
Okay. Sawa. Mimi nataka nifahamu kitu kimoja pia.
Kwa sababu nilijua naenda kupata faida na gari yenyewe ilikuwa ishajichokea.
Sawa. Kama ulivyosema hela kubwa uliotunza ni milioni 16 ambayo ya juzi ambayo ulitunza na mashine ile. Hebu niambie, yaani idea na wazo la kwenda na mashine ukumbini ukaenda kutunzia. Mashine ulitoa wapi? Yaani ilikuwa kuwaje?
Kwanza hicho kitu nilikuwa nakitamani sana.
Hicho cha kukuuliza hicho.
Nilikuwa natamani sana nije nifanye.
Okay.
Kwa sababu nilikuwa natamani nipate ile nini ile wa Nigeria wale wanakupiga kababa.
Nikae hapa kabisa story niingie. Ile nakupiga kama story ile.
Ile unaipata ile nikaipataga ile.
Ile uliipataga ile?
Lakini kitu cha kushangaza ikawa haitaki sasa, sijui inakubali dola tu.
Za Tanzania haikubali. Ulinunua shilingi ngapi?
Yase. Aka nilikikodi.
Okay.
Nilikodi.
Kwa hiyo ile idea ikawaje ukaingia na ile mashine pale?
Ile idea bwana iko hivi Salehe. Nimeshatunzwa unaona kabisa. Na kuna vikesi kesi fulani vile mtu anakuambia, "Wewe Chioma, mbona umeniletea hela hii? Mimi nilikuletea nani, nimehesabu hapa, mbona milioni?
Ndio nakwambia hii 800,000 hii.
Hii 800,000 hii."
Yeah.
Usielewa. Sasa kaona hapa. Unajua usimwamini kila mtu. Sawa, tunaamini ndugu zetu wale wanaokaa nyuma yetu kutusaidia kuhesabu hela.
Nyuma
Lakini mtu anaweza hata akamchezea yule wa nyuma akajifanya kwamba sema na ndugu yako. Niseme na ndugu yangu kwamba kaniibia ama. Ushaelewa? Kwa kumbe saa nyingine yeye mwenyewe tu kachezesha. Mimi sijui, mimi nachojua nimeleta milioni. Wewe tena unaanza kuingia uhasama na ndugu yako kwamba maybe kachomoa. Atachomoa saa ngapi pale kuna makamera kibao. Wala sasa mambo yasiwe mengi ndugu zangu Waislamu. Au unasemaje? Maana tena pale wangeanza kuongea.
Kabisa.
Ah, hamna, haijatimia. Sio haya mzigo ule nahesabu sihesabu mimi. Maana ningehesabu na mate pale singekauka mimi nikaipeleka hospitali.
Ingekauka. Ile kwa milioni 16.
Kumbe
Yeye alikuletea shilingi ngapi mpaka ukarudisha hii?
yeye mimi Aliletea vitu ambavyo tulipigiana naye hesabu.
Vilikuwa milioni ngapi?
Kama milioni 10,700,000 hivi.
Kwa hiyo ukapeleka 16. Nataka kujua sasa ile idea ya mashine yani ilikuwa vipi?
Ile idea ya mashine bwana, mimi ilinipigia simu mtu. Akaniambia naomba mpe fulani hela. Soda yangu yako Sale.
Hii soda yangu ya kwako ipo huko tajiri. Ulimpigia kwa kweli.
Kwanza cheers, maana tunapiga story. Nitakutuma hapa sasa hivi.
Nitume tu wewe, fanya unachojisikia, niko hapa mimi. Mambo kama haya mamilioni unatoa story, mimi nigome kutuma.
Akawa ameniambia unaona sasa hata kuweka chumvi kwa story.
Tutaweka hata mezani.
Ili mradi tu usikilize umbea.
Mtu alikwambia utume hela au yeye ndio alikwambia utume hela?
Aliniomba nimpe mtu.
Okay.
Kwa sababu mimi nilienda pale ukumbini kwenda kusaidia saidia. Mimi tukienda sawa, wewe usijali hata kufulia kufulia. Ukija kufua kwangu mimi kwako nakuja kupiga pasi.
Ukienda naye mtu sawa. Yaani kumbe pia hiyo pia unayo yani.
Yaani wewe ukileta utu mimi nakuletea utu pia.
Ukileta uzamwanda.
Nakuletea hivyo hivyo. Sema ndo siwezi.
Alikwambia mtu alikwambia mtumie mtu hela, idea ya mashine hiyo.
Nimtumie nimpe mtu hela. Nikasema hii hela nikaa nayo kwenye simu.
Simu.
Ikabidi niende kwa wakala. Fika kwa wakala pale, yule wakala alikuwa anahesabu hela. Sasa nikawa namwangalia.
Kwenye mashine anahesabu.
Namwangalia. Kwa nini huyu? Ili ile michezo ya benki.
Okay.
Unajua benki ile? Count your money before leaving the yani hesabu hela kabla hujaondoka kwenye counter hapa.
Hivyo hivyo. Hujakabidhi kwenye counter ndio.
Uongo. Kama kaka baby, unaweza ukanikodisha hii mashine?
Ulimwambia akakuuliza ya nini?
Aka kuniuliza, niambia naweza. Na mimi na shughuli hapa. Wewe niambia nikulipe shilingi ngapi? Akaniambia na mimi leo nipo kwa sababu ndio biashara yangu, watu watatoa hela.
Alau
Kwa hiyo mimi hamna shida, mimi mashine nakupa.
na kuzuri anakujua.
Nilienda naye ndo anamfahamu.
Okay.
Kaambia nashukuru. Kaondoka. Njiani akasema hivi, ikibuma ile. Ile kibuma ile. Kapiga simu sehemu nyingine. Nikamwambia nitafutieni mashine. Mashine, kaambia mashine. Kwa sababu hata ninaenda kumtunza alikuwa hajui, kwa mimi nilijifanya naenda kwenye kusimamia ukumbi ili nipange mipango yangu. Kwa hiyo nikamwambia yule mpambaji, nataka viti hivi viwili, lakini vifiche nyuma ya stage.
Viwili.
Akaniambia sawa. Nikaangalia kabisa mimi nitaka kona gani ambayo kuna socket, kuna kila kitu.
Kuna kila kitu.
Nikapanga mipango yangu pale, nikatafuta na mashine nyingine kwamba ukigoma mwingine utaendelea.
Hii
Kwani mwanangu ule mdogo si akagoma.
ulichukua mashine mbili pale.
Oho, akakubali yule bigi bigi.
Bigi bigi.
Kaambia tutaenda tu.
Kwa pale ukavuta socket na kila kitu.
Nilikuwa full.
Watu kwanza pale wakati unaanza hawaelewi nini kinakuja kufanyika.
No, nilimtegea wa ukumbini hawaelewi. Ila nilimtegea yule mama kaenda kubadilisha nguo, kwa hiyo huku vitu vikawa vinaendelea.
Nasetiwa.
Watu hawanioni Chioma yuko wapi. Basi ndio nikaingia pale, ndio nikamwambia nimerudi, mimi ndiye mama lao.
Ehe.
Wale wazushi wakome umbea wao.
Kwa hiyo ile ilikuwa tu ni vibe ama kulikuwa kuna ujumbe unapeleka sehemu?
No, si unajua huku kwetu bwana kuna changamoto. Wataanza zile arudi, afanyeje, afanyeje? Mimi ndo mama lao, nimerudi.
Ah, kumbe watu walikuwa wanasema Chioma hawezi kurudisha ile milioni 16.
No, wenye uhakika walikuwa wana uhakika.
Okay.
Basi nikaona hapa nipige nini? Taarabu sana shazizoea. Uone nikamuingiza na Zuchu. Pale nilikuwa sijamaliza.
Pale ilikuwa ndio ulikuwa unaanza.
Nilikuwa na vinyimbo vyangu.
Okay.
Sasa kila siku utaingia na nyimbo hizo hizo. Top in town. Top in town kuna matop.
Hiyo. Kwa pale ukaingia na tarabu gani mpya? Tarabu mpya ulioingia nayo?
Sio umeiona hiyo ndio nimeimba mimi ndo mama lao.
Ah, ndio ile, okay, Mama Lao hiyo ulioimba sasa hivi hapa.
Wale wazushi wakome umbea wao. Wala mimi sitishiki kwa hivyo vitisho vyao. Mimi ukilisema nazima simu najifunika kwenye duveti. Sasa wewe utajijua mwenyewe kama yatafika kule ndani.
Hivi Siri ya kwamba wewe watu wakikusema waga ujibu unakaa tu kimya nini?
Malezi. Najaribu kukuonyesha mamangu alivyo perform.
Inasemekana kwamba
Mimi malezi.
Inasemekana kwamba wadada wa mjini na wadada ambao wanapenda, yani wadada wa mjini of course. Unaweza kukuta leo wako Bennett marafiki. Yaani marafiki yani. Alafu baada ya mwezi ukuta wamegombana, wametoleana hadi siri. Hivi hii inasababishwa na nini?
Kwanza sio ndugu yako. Sio kabila lako unakuta. Hamjacheza wote toka watoto mkajuana tabia ujue.
Ndio.
Hamjasoma wote mkasema huyu alikaa dawati hili mimi dawati hili. Wala huyu kasoma Kayumba, labda huyu hapa kasoma Santi huko. Sio, umenielewa eh? Kila mtu alivyolelewa na kila mtu ana hulka yake ya subra, mwingine ana maneno kazoea, mwingine ndio hivyo.
Okay.
Kwa mimi ninavyokaa kimya nakuwa kama shocked kwamba kumbe hivi vitu viko hivyo eh? Maneno ni sio sehemu yangu.
Kuna pia kawaida tunaona baadhi ya clip zinapostiwa kwenye mitandao. Sijui fulani hujanirudishia hela zangu, fulani nimekupa, sijui mwingine, sijui rudisha, sijui nywele yangu, rudisha, sijui nilikupa simu, sijui rudisha, sijui yani unakuta maneno kama hayo. Labda wewe ikitokea kwako mtu amekwambia kitu kama hicho, unarudisha ama urudishi?
Watanichangia wale waliosikilizishwa.
Kwamba ndio urudishi. Kwamba yani kurudisha kabisa urudishi.
Sasa ngoja nikwambie, kesi ishafika mahakamani, kwa mjumbe tunarudi kufanya nini?
Kwa atamalizana na alowaambia.
Tushafika mahakamani. Kwa mjumbe tunarudi kufanya nini? Tunaenda kusuluhisha?
Hapana.
Kesi ikiwa mahakamani tunaimaliza mahakamani. Tutajua wewe kama watanipeleka Segerea au watanipeleka huko, kama watanipeleka Keko, kokote.
Hivi labda kama ikitokea mtu akakwambia
Busara inabidi tuitumike basi.
Kwa hiyo ikitokea mtu labda maybe siku za mbele labda ulifanya naye vizuri, mlipeana hela, akasema akaongea kabisa, yani Chioma nilikupa labda milioni 26 hujanirudishia, labda nilikununulia friji hujarudisha. Utamfuata kistaarabu, bwana, hebu tumalize mambo, chukua mzigo wako ama urudishe. Yani hiyo ni wewe mtu labda kakutaja.
Mimi sina tabia ya kumfuata mtu. Sasa mimi sikufuati. Nakufuata tunajua kuongea nini?
Kweli.
Tunazungumza nini?
Kwa hiyo akiongea ndo kashamaliza kabisa. Urudishi kitu.
Sijui, hiyo ni siri ya moyoni mwangu. Hiyo ni siri yangu.
Okay.
Lakini siwezi kukujibu. Anachemka.
Wanachemka, kitu kimetoka. Mbona simu umeacha?
Nibebe rafiki yangu.
Hii ndio ya iPhone nilosikia sijui.
Eh?
Twende. Anaitwa Madam Chioma. Tajiri kwa tajiri tuko leo. Yaani huku napigwa, yani kwa madam kuna AC hadi jikoni. Hivi kwanza kabla sijamaliza, baada ya kutunzana na ile mashine, siku ya pili yake mtaani kwenye mitandao comment ilizio.
Balaa balaa. Mimi nilikuwa sisomi ila nilipigiwa simu.
Watu waliipenda idea. Sawa, Madam Chioma.
Idea ninazo nyingi sana Saleh.
Kwa hiyo tutegemee kuona vitu mbalimbali kwenye zile shughuli.
Sana sana.
Kuna siku niko Instagram nilisikia voice note yako inaongea. Sijui mimi sijagombana na mama yangu. Yaani vitu vingi vingi sana.
Sauti yangu ile? Sio sauti yangu.
Sio sauti yako. Watu walisema ni wewe. Wewe uliiona lakini.
Nimesikia lakini mimi sina sauti yoyote mle kwenye zile voice note.
Hamna.
Saleh, mimi huwa sio mtu wa kushout, yani wa kumprovoke mtu. Umenielewa? Mimi huwa namjengea heshima mtu yeyote.
Okay.
Kama nilivyokuambia nawajengea heshima hadi wa dadangu wa kazi. So wewe ambaye sio dadangu wa kazi, kwa nini sikuheshimu?
Kweli.
Kwa mimi pale sihusiki.
Au usiku. Kuna na sauti nyingine, sitaki kutaja ni nani lakini ulitajwa jina lako. Yaani ilitajwa neno Chioma. Mimi wewe ulimhudumia lini mwanangu? Unapakaza ulimpa nini mwanangu? Na ile vipi kwa sababu jina lako lilitajwa pale.
Saleh, Hata huyo Yesu msalabani alisulubiwa hata kwa sio kwa vitu vingine, hata sio makosa yake.
Ndio.
Kwa hiyo sikujua ni nini, ila nilimwomba Mwenyezi Mungu anipe subra.
Okay.
Nilimwomba sana Mwenyezi Mungu anipe subra sana, zaidi ya sana, na namuomba mpaka kesho.
Okay.
Sijajua kwa nini, but acha ibaki kuwa hivyo.
Okay.
Kama ulivyoagiza Efendi.
Labda umejifunza nini kwa watu wako wale ambao uliwahi kuwa nao karibu, ukawachukulia kama ndugu, marafiki wa karibu sana, baadaye wakakugeuka, wakapelekea mpaka ukaonekana labda ukaonekana tapeli, ukaonekana labda una tabia mbaya mbaya. Kuna kitu gani umejifunza kwenye hizo situation?
Yaani kwanza nikwambie, msafi achafuki, hilo la kwanza.
Tuko karibu na mpaka wa Kongo, kuweni makini.
Alafu mimi bado sijamaliza kujifunza, bado najifunza,
Doa tena ujumbe wa jimbo aliko upande wa pili wa mpaka. Ndiyo mtukufu Meli, wanajua kwamba tunatafuta
Ndio.
naelewa,
nyayo.
Yeah.
ila nimejifunza kwenye ukweli, uongo wote unajificha, pamoja na kebei, kashfa, maneno mabaya yote ninayofanyiwa, lakini kuna watu hawaelewi kabisa, yani kuhusu Chioma,
Usijioma.
Mtumie ishara haraka.
yani kuna watu hawaelewi,
Okay.
hawaelewi.
Yaani yaliwahi kukuumiza roho ama kukukosesha usingizi, ukawa unafikiria tu mbona vitu sio vya ukweli alafu mimi wananisingizia?
Mimi kitu kama cha uongo huwa siumiwa, nacheka, naendelea na maisha yangu.
Okay. Ulishakuwa lakini na rafiki wa karibu sana mwanao, alafu baadaye akakugeuka.
Kulikoni? Kuna habari zozote? Tumepata taarifa kuhusu jeshi la Wabizantini, mtukufu Meli.
Yeye mtu anajikuta yeye mwenyewe anajigeuka, nitakuwa mimi kugeukana sasa.
Mfanyabiashara niliona sio jeshi kubwa.
Ushakuwa na rafiki huyo akajigeuka mwenyewe.
Wamebeba vitu maalum.
Eh?
Wanaelekea kwenye kambi za wahamiaji huko Anatolia.
Salehe,
Hivyo vitu muhimu vinaweza kuwakumbusha mtakatifu.
taongea neno baya bure hapa.
Ongea tu, kama baya sana sitalikata.
Yaani mtu tu unashindwa kuivumilia haja yako ndogo, unaenda mpaka uani haraka.
Eh.
Yaani mtu unaweza ukatoka hata hapa haraka. Kwa hiyo yani kwa nini ukavumilia? Yaani mimi nadharau, unajua.
Kumbe ndio yuko hivyo maskini.
Mimi nadharau. Yaani mimi huwa naangalia, afu sina muda wa kuja kuelezea jamii, sina huo muda.
Nilitoa maelezo yaliyohitajika kuhusu
Ni anaumwa sijui.
Sijui nije nianze
lakini Seferia Hatun anamshikilia
excuse me, mimi siko hivyo.
Kumbe uko unafahamu mpaka vitu vizito kama hivyo, lakini kweli hatari.
huku ni kunivua nguo hadharani
Hakuna mtu ambaye alijaribu labda na huyo rafiki yako labda kutaka kuwaweka pamoja.
wake dhidi mbele yako hapa. Sifa ya mke wako imeingia doa.
Sina na wala sidhani, sifikirii, lakini tu niliona napata support ya watu wale ambao unaona
Hakuna mtu anajali kuhusu hilo. Kama hana hatia,
yani wameguswa.
Okay.
Wanakufundisha, yani wanakutafuta, wanakupigia simu wengine, yani hivyo.
hakumwamini Malkia wala hakuamini na wewe pia.
Mtu achane na Salehe, tuendelee na mambo mengine.
Si suala la uaminifu, bali sifa.
Ehe.
Unajali kiasi kwamba unaendelea kunifanyia viroja mbali na kuwa na heshima.
Unanibandika leo?
Hapa mimi nataka tuanzane. Hebu anza na mimi.
Kwa hiyo Salehe, wewe umenitunza kipindi leo, umekuja kunioji.
Ehe. Kwa sasa na mimi rudi kwangu. Rudi na chochote kitu.
Nilifichua yote ambayo yeye
Raha ya tajiri lazima afanye kitu na sio shida zake. Tajiri tafuta maokoto tubandike tumalize shughuli. Tajiri kasema hapa leo anacheza na sisi. Hebu cheza na sisi tajiri.
Salehe, wewe umesema hutaki hiyo michezo.
Mimi si nimekuanza na kipindi. Wewe nimalize, tumalizane hapa hapa bila kuniweka kwenye daftari.
Uchunguzi.
Dada, kachukua hela.
Labda nikuandikie cheki.
Sifa yako
Mimi naona bora tuma hapa hapa. Gari lenyewe halina mafuta nchi. Oh. Dada, huo mchezo anacheza na mimi. Maadamu anataka kucheza na mimi, njoo haraka.
Niletee kitabu changu cha cheki na nani na peni.
Ehe. Sasa je? Hivi cheki natakuwa niende kesho benki nikachukue. Michezo sijawahi kwa kweli, michezo ya cheki.
Salehe, Zamaradi anafanyaje? Kwa hiyo Zamaradi hajakupa hata hela mimi ya kula humu ndani.
Bosi wangu yeye ya kuja kula wewe.
Maisha yangu magumu.
Bosi wangu maskini hata hajui kama nimekuja hapa, ila najua ningemwambia bosi wangu anagaiana. Ningemwambia nakuja. Lakini mwenyewe nataka nimfanyie surprise. Aniulize, "Hey, ulienda lini?" Lakini sio shida zake. Kama kuna tatizo sehemu, anatatua, tukanyoka tajiri. Uko poa?
Na hivyo tutakaa hapa mpaka suala la Michael litakapotatuliwa.
Mbona umejichafua? Huyu mtoto wako wangapi?
Usiruhusu mtu yeyote kujua makazi yako.
Cha pili kiko boarding.
Cha pili, cha kwanza kiko wapi? Kiko boarding. Ana miaka mingapi?
Kana miaka 13.
Umetoka shule? Nenda kabadilishe uniform.
Shika. Poza ko. Chioma yuko wapi?
Jamani, dada mbona aleti cheki? Dada.
Nani, leta cheki hiyo.
Lete cheki wewe, tajiri anataka kuandika mokoto.
Nani? Sean. Kaoge mle mwende madrasa.
Kwa hiyo tutasubiri.
Kamtilie na Chioma nani soda first. Chioma, how are you?
Wow, na Chioma, Chioma. Chioma. Chioma.
You are fine. Kamwambia uoge.
Kachoka. Huyu ni mtoto wa dadako.
Kitoto cha mtoto wa dada.
Kitoto cha mtoto wa dadako. Naye ndio kitoto chako nacho ni Chioma.
Ndio nishamaliza na nimeshajipa huyu mtoto.
Chioma Junior.
Yaani nimejipa huyu mtoto ni wa kwangu.
Mamake yuko wapi?
Mama yake ni mimi.
Mamake ni wewe. Sawa sawa.
Nimemnyang'anya, sitaki kuzaa tena.
Ah, mwenyewe kinasoma zake shule. Haya jamani, tajiri hapo anaandika cheki. Kwa ajili ya mimi si nimemwanza kumpa kipindi naye ananimaliza hapa, tunarudi. Kwa hapo
Sasa vile vipindi vyako vyote wewe unalipwa.
hapa na silipwi.
Kwa nini mimi nakulipa yani?
Mimi au nilipi? Tumeamua kucheza mchezo wetu. Yaani mchezo.
Mimi nikikupa cheki wewe utarudisha nini?
Si umesema mimi nimeanza kipindi. Mimi narudi. Shughuli yako lini?
Mimi sina shughuli sasa hivi.
Mwakani, mwakani. Nitarudi mimi. Ahmed Wezo, tunarudi wote. Tajiri. Tajiri fanya mambo. Tunarudi kwa tajiri. Dondosha wino, tutajua huko huko. Bosi wangu shahidi ananiangalia, nikishindwa unamalizana na tajiri mwezi huo.
Hivi leo tarehe ngapi?
Leo tarehe 27 mwezi wa pili. Jamani, muda huu tunaposhuti hichi kipindi leo ni siku ya Alhamisi. Nyinyi mnaangalia siku ya Jumatano. Kwa hiyo kutoka hapa najua sasa hivi ndugu zangu mmemaliza kufuturu futuru hapo. Hivi cheki zinaanza Saleh Juma Hamis.
Tarehe.
Jamani, kabla benki hazijafungwa. Ahmed Wezo, wewe unapata robo tu kwenye hiyo mzigo utakuandikwa hapo. Robo tatu ni za kwako. Kama mzigo ni milioni 5, 3 zangu. 3.5 yako moja.
Haya bwana, mambo ndo hivyo. Salehe kaondoka na hela hapa. Nimemwanza 300,000.
He, jamani. Nimeanza 300,000, nimeanza 300,000.
Sitaki.
Nimeanza 300,000. Jamani, nimeanza 300,000.
Nimempa hela iftari. Wewe unafunga hivi kwa
Ah, zote 30. Mimi ni Saleh Juma Hamis, mtoto wa Kizanzibari, Pemba kabisa, baba na mama, na unaelewa
kuonaga uchelewe kubeba vile vibegi vyako, unaelekea wapi?
Zanzibar. Ramadhani lazima niende kule. Si unajua futari zetu za kule. Cheki basi nikabidhiwe. Jamani. Nimekabidhiwa cheki.
Atarudisha Faridi.
Jamani, narudi. Narudi.
Hii hapa 300,000.
Jamani, 300,000 waione kabisa. Waoneshe 300,000.
Ipo pale unapendaga usda zingine zisizokuwa na msingi.
Husda. Na sisi tunafanya husda.
Nipunguzie basi, hata mimi kuna muda nachoka kujiombea dua.
Jamani, hebu waoneshe kwanza.
Ah, Salehe.
Waoneshe. Jamani, jamani. Hii hapa. 300,000 nimeanzwa. Sawa. Ehe. Ngoja kwanza. Benki hii haijatuajia, hatutaki tuitangaze.
Aya. Sasa kitabu sikinaonyesha hiki.
Jina langu ili hapa. Ah, sawa.
Hatupo katika kutangaza benki.
Lakini 300,000 wameiona.
Hatutangazi benki.
Haya, basi tumemaliza. Tumemaliza jamani. Haya. Ahmed Wezo.
Na alikuwa anamposti mtu birthday yake jamani. Mambo ya udugu hayo.
Mmeniaje mpaka nimevua wigi.
Jiwe wiki limekuwa la moto. Jamani.
Karibu mme.
Jamani, jamani. Jamani, jamani, jamani.
Sasa ni hapo ulisevie.
Mambo ni kujisevia. Mambo ni kujisevia. Mambo ni kwa ushahidi.
Kumbuka hao ni wanaume na wanajua wanachokifanya.
Wa shawan. Jamani, kwa unajisevia mwenyewe?
Kaa kula ubwabwa.
Jamani, nyinyi mambo ni yapendayo haya.
Kaa ubwabwa.
Naambulia kama kawaida watu wa Insta, wa Facebook, wewe wa wapi, wa YouTube.
Ehe.
Kama kawaida. Mtasema mwisho mtanyamaza.
Ehe.
Kula ni lazima.
Kuoga ianze.
Wananisemaga jamani. Watu wanajua heshima ya mgeni, baraka anapewa kama hivi. Nimekuja mimi mama yangu mwenyewe mtoto wake nimekuja.
Ehe.
Kwa nini mimi asinikaribishe na baraka teletele?
Nimempa chumba hapa aje
Hadi chumba nimepewa.
maana anakimbiliaga Zanzibar.
Ndiyo Ramadhani niko humu jamani. Mwezi mzima mtakuta matukio ya nyumba hii Ramadhani ya kwanza hadi ya 30. Kwa hiyo muendelee kuwa nasi mkiendelea kuenjoy na kufurahi. Jamani, jamani wadada wanapika.
Ndani nina sanduku la huduma ya kwanza, sawa?
Wadada wanapika wanabaluza.
Nipe dakika moja.
Alopika nani? Mtume. Hey!
Hamna hata sijavunja.
Sijavunja. Sielewi kwamba nimeharibu nyumbani kwa watu. Wananiandama watu wa huko.
Tajiri za maradhi ya tanili.
Tajiri, si matajiri mna saini zenu mnaongea. Najua saini zenu za kuongea matajiri.
Ehe. Nyie jamani, njooni mchukue chakula. Kula tu nakula chakula hiki. Tutapata wapi pawa ya kuongea?
Jamani, unenepe.
Nataka nifunge Ramadhani. Ni swali, niwe bize. Kwa hiyo nakula kidogo.
Na Ramadhani mambo yote tutashughulikisha tu. Ramadhani kisha tu.
Yaani sasa hivi na sisi ndo tunavunja jungu. Unajua vunja jungu ikoje? Sio kwa yaani watu tu wanahisi kama vunja jungu labda mpaka mtu nani labda mapenzi, no. Yaani hata sisi shughuli sasa hivi vunja jungu. Alafu hakuna watu tunaheshimu mwezi mtukufu kama watu wa matunzano. Not wewe. Unafanya shughuli gani nani aje?
Watu walaji.
Tuko bize na mabaya ndugu yangu.
Kwa hiyo zile za kufuturisha watu hawatunzani.
Alafu nifutulishe this time.
Lazima nije.
Eh?
Mimi ndo mwanakamati.
We. Nakutegemea.
Mimi limeisha hilo.
Hamna pilipili ndugu zangu. Nyinyi njooni mchukue chakula tukae tule hapa.
Waje wote tule nao.
Kuja. Umesikia Salehe? Hapa hatufuturishi hapa, tutaenda sehemu kufuturu kwa ndugu zetu.
Eti. Sawa, mimi nipo. Chochote utakachoniambia mimi family la.
Hauna shida. Watu wa Instagram, mimi ni mvivu wa kununua vyombo. Kwa hiyo ikitokea mtu ana vyombo anisaidie.
Hapo umeniambia unauza kweli vitu vya ndani? Serious? Hadi hii meza. Sofa set zile
Hii meza nakupa ofa hadi
kwa shilingi ngapi au bei wa JDM?
aje DM
Jamani, meza hizi na mara yani ana kawaida ya kubadilisha furniture za ndani kila anapojisikia tu. Kama unavyoona, yani vitu ndo kwanza viko vipya. Anauza hii meza unayoiona hadi vitanda.
cha nani yes, cha chumbani.
Cha chumba unauza kile? Jamani. Nitakuja kubandika bandika hadi nichukue mimi kile.
Salehe.
Na godoro lake.
Kwa mimi nilipima godoro.
Unapata kizuri kama kile tena. Jamani, sofa zote za sebuleni kama ulivyoziona. Kuna makorokoro yote kama uliyoyaona. Unakuja ingia DM kwa Madam Chioma. Instagram ni madam_Chioma au ni Madam Chioma kama ilivyo. Usisahau. Madam_Chioma, bila shaka wengi sio wageni na akaunti yake. Fika DM, angalia kipindi vizuri ulichokipenda muonyeshe. Bei utakutana nayo huko huko. Yaani ameamua tu kuvitoa kwa haraka ndani, sio kwamba ndio bei kubwa. Bei ni ya kawaida sana.
Ofa kwa ajili ya Ramadhani.
Ofa kwa ajili ya Ramadhani. Kwa hiyo wahi mapema uchukue mzigo wako.
Tucheze ije. Au Faridi atanunua.
Na mediwezo.
Eti mwandiwezo utanunua.
Unanunua? Unanunua hata nini unanunua?
Mm.
Nini? Ongea wakusikia wananchi.
Nitanunua.
Kwa hiyo basi wateja. Au wateja
Unanunua vyote?
Ah ah. Nitanunua sofa hizo na meza yake.
Haya.
mtu akinunua hivyo nampa ofa hizi tano.
Hadi taa unatoa?
Nampa ofa.
Madam Chioma kwanza tuongee. Mimi naondokana nini leo? Chochote kile. Mimi naona kila kitu kinatolewa. Cheki umenipa cha kubeba. Maana naweza nikatoka nikarudi hapa nisirudi tena hapa.
Kwa sababu gani?
Nikakuta vitu vishatoka. Yaani nikirudi vitu vishatoka.
Wewe huja kufunga.
Unaweza kukuta hata Ramadhani haijafika watu washalipia vitu. Jamani.
Ofa inakuja.
Vya kufutia hivyo. Jamani.
Inakuja. Tu enjoy. Ya starehe.
Nifanyeje?
Nitalala na yani na kuwaza sana.
Sema napendaga, sema nishakwambia lakini. Hivi tarabu ni mpenzi unazisikiliza kila siku ama unavona nini tu?
Mimi taarabu naipenda. Hata nikitoka nasikiza kidogo afu naendelea na nyimbo nyingi.
Hivi Mtasha akishakuona tu au DJ akishakuona tu anajua Chioma nyimbo zake ni hizi, ama uaga unamtumia, ama anapokupigia ndo nayo naruka naye hivyo hivyo.
Inategemea na shughuli. Kuna shughuli mtu labda ndio unaenda unamcheki Mtasha, Mtasha mzigo wangu. Lakini Mtasha unajua ni nani? Professional.
Anajua.
Sometimes akikuona tu
Unajua yule anacheza na nini?
unapendwa sana na kuwekea maabara zake. Umeachwa hilo unachambwa. Upo.
DJ mnafiki.
Ala, yani kama vile umeona Mtasha ana nani? Anaenda na mazingira.
Afu si ashawazoea.
Katuzoea.
Mkashazoea kwenye shughuli mko nyinyi nyinyi.
Zoea kweli.
Anajua kabisa. Fulani na fulani sasa hivi hawaelewani. Kwa hiyo nikimwamshia hiki, huyu namwamshia hiki.
Anatujua. Anatujua. Kashatujua ndugu zake.
Yeah.
Ndio hivyo maisha.
Alhamdulillah, Madam Chioma nimeshiba. Mungu akubariki. Story ni umenizoea.
Nimekuzoea.
Lazima majukumu yaende nikayafanye.
Tafanyaje?
Kwa mimi nakushukuru. Asante kwa kila kitu. Umenisumbua kuja kwako lakini hatimaye tumeonana na nimemaliza kila kitu. Mimi naye.
Kwa hiyo mimi ndo vunja jungu ama?
Sasa hivi tumevunja jungu lakini wanaotuangalia sasa hivi ni Ramadhani. Basi lakini madam jamani kinanili jamaa kishampeni.
Nashukuru. Haya.
Tutaonana bwana.
Takumisi. Takumisi sana rafiki yangu.
Sawa.
Showbiz, show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa. Pata bali zote za mastaa. Muda ni saa 1 na ni saa. Show, show, showbiz. Kipindi Jumatatu tu Ijumaa.
Showbiz kila Jumatatu hadi Ijumaa hapa hapa Zamaradi TV.
Washa TV yako, fumba macho yako.